Kuna matukio ya kulawiti yameibuka kwa kasi ya ajabu. Watoto sijui ni hii mitandao wanaangalia kwenye TV, sijui kwenye simu. Watoto wengi wa kiume wanaharibika. Huku Usukumani hayo mambo yalikuwa hayapo. Kweli si kweli? Mimi ni kuna kazi nilikuwa nafanya, nakwambia Msukuma bwana wa kiume ukigusa kule mahali, yani ni sawasawa umelaani ukoo. Lakini sasa hivi vimekuwa ni vitendo vya kawaida. Je, wazazi tunajua? Je, tunachukua hatua kuhakikisha kwamba tunamlinda huyu mtoto dhidi ya hayo matukio? Geita ni kati ya mkoa ambao matukio haya yanaendelea kukua kwa kasi ya ajabu. Ni vitu vipya lakini yameingia vibaya. Kwa hiyo ni wasihi wazazi wenzangu, tuwatunze na tuwalinde na tuwahoji watoto wetu. Ukimwona mtoto amerudi nyumbani haeleweki, muulize vizuri. Wameanza wanachezeana wenyewe kwa wenyewe watoto, lakini kibaya zaidi ni imani za kishirikina au ni nini, watu wazima pia mnalawiti watoto wadogo wa kiume. Tunatengeneza taifa gani wazazi wenzangu? Tulikuwa tunategemea mazingira kama haya tusikutane na matukio kama haya. Lakini wilaya ya Nyanghwale nayo imo, watoto wanalawitiwa sana. Kwa hiyo wazazi tuwaangalie watoto wetu, taifa linaenda kupotea. Na tunaolipoteza ni sisi watoto wazazi, tunahangaikia sana chakula na maendeleo, lakini tunasahau kizazi cha baadaye. Tutakuwa na kizazi cha mashoga, mtoto akishalawitiwa ndio basi tena. Kwa hiyo tuwaangalie watoto. Lakini lingine ni malezi. Malezi, wazazi tumeondoka huku, nimepita wewe sikutana na kule nimekutana na kanisa moja ndio kwanza linajengwa.